Kwenye mwili. Kufunga ni nafasi ya kupumzisha mwili ili ujijenge upya na roho nayo ipumzike kwenye mwili. Mimi naambieni kuna wanakwaya ambao roho, mwili unatembea bila roho. Tumsifu Yesu Kristo. Mwili unatembea bila, yaani ndio maana ukuta hata mwalimu anafundisha, mwili uko pale tu, ila roho haiko. Ushawahi kumwona mtu anakaa hivi, unamuita we fulani fulani, hapo wewe fulani, hapo wewe, unasemaje? Roho iko hali yako. Anawaza ninunue nguo gani kwa ajili ya Christmas. Roho haipo. Yaani anaimba kwenye kanisani, hata kwa kuimba, yaani anaenda kama vile msukule, yeye hayuko pale. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa usipoupumzisha mwili na ili mwili ujijenge, maana yake ni nini? Roho lazima itengane na mwili. Utakuwepo hapa, lakini akili yako, moyo wako, roho yako iko huko. Ni sasa unaambiwa bana, Jumamosi kuna harusi. Unaambiwa Jumamosi kuna nini? Kuna harusi. Utakuja kuniambia. Utakuwa unawaza sasa, kama ni mama, hivi nywele niziwekeje? Ni seti staili gani? Mama katekista, hivi tunafanyaje nywele, mtindo wa nywele? Yaani hata kama ukija kwenye mazoezi kuimba kwaya, yaani akili yote iko hapo. Ukistop kidogo kufundisha tu. Hivi umefikiria mtindo wa nywele? Gauni je? Wanaume suti, tuvae suti gani? Yaani haipo. Mimi nakumbuka kuna kipindi ambapo tulikuwa tunaambiwa tunasafiri. Au si kwa sababu ya utoto, tunaambiwa mnasafiri mnaenda mkoani. Yaani hata ukitengewa chai pale mezani, katenga chai mama mezani, tulikuwa hatuwezi kunywa. Yaani tumeshiba. Ile safari tumetushibisha. Sasa mbinde tukishaingia kwenye basi au treni, ikishavuka Pugu tu, mama njaa. Wewe tumeacha chai nyinyi. Kwa sababu tayari ile hamu ishaipata, umekaa. Sasa akili inarudi. Akili inarudi. Kwa hiyo lazima tupumzishe miili yetu ili roho na yoye, roho yetu, roho itulie kwenye nini? Kwenye mwili. Ili unachokifanya kiendane. Kiendane. Na ndio maana wanakwaya, msishangae mwenzako unamwambia kitu au unamrekebisha kitu, analipuka. Usishangae, roho haiko pale, ilikuwa Mbagala. Sasa wewe unamshtulia huku mpaka irudi kutoka Mbagala, kashakutukana hata matusi 20. Kwani unasemaje? Unanilisha? Umenileta kwenye kwaya? Sijui ni nini? Baada ya dakika 5 unamwona kimya. Ananyong'onyea. Baadaye anakuambia samahani sana ndugu yangu. Nini? Nilikuwa mbali. Anasingizia, mwenzangu kwa nyumbani amenikorofisha sana. Hapa nimekuja na hasira. Hukunijua kama nilikuwa na hasira. Kumbe sio. Roho ilikuwa Mbagala. Mwili uko pale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ulimwamsha akakurupuka tu pasipo kuangalia. Kwa hiyo tunapaswa kwenye mfungo kuwa wepesi kimwili. Hivyo ni vema kukaa karibu na Mungu. Ni vema kukaa karibu na Mungu. Kuimba kwetu hakutoshi. Hakutoshi eti kwamba unamwimbia Mungu, hakutoshi. Lazima upate muda wa kukaa karibu na nani? Na Mungu. Na Mungu. Ndio maana ukuta hata wanakwaya wengi hawana ndoa. Uongo uongo. Hawapokei Ekaristi. Uongo uongo. Maana roho zao hazipo hapo, ni miili tu. Sasa lazima kukaa karibu na Mungu ni mtindo huu kwamba Mungu sasa nataka unifunulie, nifanyeje nifungue moyo wangu. Ndio maana hata Yesu anawaambia mitume, mnahitaji sasa kupumzika baada ya kazi nzito. Sisi wanadamu wengi, hata vikundi vingi vya kitume katika kanisa letu, hawana mafungo, hawana muda wa kupumzika. Kama ni WAWATA non-stop kuanzia Januari mpaka Disemba. Mnafunga lini nyinyi akina mama sasa? Ni wenyewe ni kwa upendo wa Kristo kutumikia na kuwajibika. Sasa kwa upendo wa Kristo ndio tumikia na kuwajibika, lakini Ukumbuke unapowajibika ni lazima upumzike. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo tunaingia kisimani. Twendeni kisimani tukaoge ili tusafishe miili yetu, tusafishe roho zetu. Ukisoma ile Yohane sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 42 utakutana na mwanamke kisimani. Mwanamke kisimani. Yesu anakutana na mama wapi? Kisimani. Na Yesu anamwambia yule mama, nipe maji ninywe. Nipe maji ninywe. Ukisoma aya ya 7 mpaka ya 9, Yesu anasema, basi mwanamke mmoja Msamaria akafika kuteka maji. Yesu akamwambia, nipatie maji ninywe. Wakati huo wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Lakini huyo mwanamke akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi ni mwanamke Msamaria, unawezaje kuniomba maji? Kwa maana Wayahudi hawakuwa na ushirikiano na Wasamaria katika matumizi ya vitu. Yesu ana kiu ya maji. Mama anaanza kuingiza Uyahudi, anaanza kuingiza na Usamaria, kwamba huwezi ukanipa mimi. Utu tu wa kawaida, hata kama sio Myahudi mwenzako, mpe maji, msaidie mwenzako asizimiaje. Sasa na sisi leo tunapokuwa kisimani, tuangalie jambo hili la kwanza, mahusiano yetu. Mahusiano yetu yakoje? Tukiongozwa na mwanamke huyu Msamaria na Yesu kisimani, mahusiano yetu yakoje? Je, ni ya kusaidiana? Je, unaweza ukamsaidia mwenzako kama mwanakwaya mwenzako? Au unasema huyu kwaya Yohane Paulo wa pili huyu si mwenzangu huyu. Huyu familia takatifu sio mwenzangu huyu. Huyu Roho Mtakatifu sio mwenzangu huyu. Inawezekana mahusiano yetu. Mama anasema wewe ni Myahudi, mimi Msamaria. Na wewe unasema wewe ni Roho Mtakatifu, mimi ni familia takatifu. Wapi na wapi? Pambana na hali yako. Hapo tunakosea. Hapo tunafanya nini? Wewe ni mwanaume, mimi mwanamke, unaniombaje hela? Unajua wakati mwingine hata mwanakwaya unaweza ukaomba tu ukamwambia tu, kaka samani bana, nisaidie 5,000 ndugu yangu nimepungukiwa. Unaniomba mimi mume wako? Sasa kwamba mimi mume wako umetokea wapi? Mimi nimekuomba tusaidiane kama watu wabatizwa tu, kama Mkristo mwenzako, kama mwanakwaya mwenzako. Sasa unasemaje? Au hata mwanaume anakufuata mama, nisaidie buku mbili basi hapo. Unaanza mwanaume mzima na suruali kweli unaniomba mimi buku mbili? Mbona wanaume wenzako wanafanya kazi?